وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، وبذلك فقد فاز المتقين. Ndugu zangu katika imani, ima kwa hakika kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa rehema zake, kwa mapenzi yake ametujaalia tena mimi na wewe tukawa miongoni mwa siku hii ya leo, miongoni mwa siku tukufu, tukawa ni miongoni mwa watu ambao tumehudhuria katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa yale majumba yake matukufu. Hakuna asiyefahamu ya kwamba hili si kwa nguvu zetu wala kwa ujanja wetu wala kwa mali zetu, isipokuwa hii ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia rehma na amani zimuendee mbora wa viumbe Sayyidil Mursalin, naye huyu si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ima katika hutuba yetu ya leo tutakuwa ni wenye kuzungumza nukta ya dhulma. Kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi zake, miongoni mwa hadithi ambazo amepokea hadithi hii al-Imam Bukhari wa Muslim an Ibn Umar, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, adh-dhulmu dhulumatu yawm al-qiyamah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema dhulma itakuwa ni giza siku ya kiyama kwa mtu. Mtu yeyote ambaye atakuwa amezoea kufanya dhulma, basi atambue ya kwamba jambo hilo analolifanya litakuja kuwa ni giza kwake yeye siku ya kiyama. Haya si maneno yangu, bali ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala pia analithibitisha hilo. Allah anazungumza katika hadithi al-Qudusi, anasema ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba enyi waja wangu, hakika mimi nimeiharamisha dhulma katika nafsi yangu, nimeifanya kuwa ni haramu dhulma katika nafsi yangu. Hasa baada ya mimi kuifanya kuwa ni haramu, nikaifanya basi na kwenu nyinyi waja wangu ya kwamba ni haramu. Kwa hivyo msidhulumiane.
Na dhulma zipo za aina nyingi katika ulimwengu huu tuliokuwa nao. Dhulma ni zenye kufanyika kila kukicha. Wafanyabiashara wanafanya dhulma katika biashara zao. Mtu aliyekuwa na cheo anafanya dhulma katika cheo chake. Wenye wafanyakazi majumbani wanafanya dhulma katika nyumba zao. Adh-dhulmu dhulmatu yawma al-qiyama, dhulma ni giza siku ya Kiyama. Allah anazungumza ndani ya Qur'an, walanudhiqanna alladhina hum adhab al-khizy fi al-hayati ad-dunya. Mwenye kufanya dhulma Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kumpa adhabu yenye kufedhehesha fil hayati dunia, katika maisha haya ya duniani. Wapo watu ambao ni wenye kufanya dhulma, na Allah subhanahu wa ta'ala ameshaliahidi hili ndani ya Qur'an ya kwamba yeyote mwenye kufanya dhulma basi Allah subhanahu wa ta'ala hatamuacha hivi hivi mtu wa namna hiyo, hatakuwa ni mwenye kumpa adhabu zenye kufedhehesha hapa duniani. Leo kuna watu wanawadhulumu mpaka wale wafanyakazi wao wa ndani. Binti ametoka kijijini au mvulana ametoka kijijini, nimeitiwa kazi fulani, kijikazi fulani cha kuniingizia chochote katika maisha yangu, na mimi niweze kumsaidia baba, niweze kumsaidia mama, niweze kusaidia familia yangu kwa ujumla nyumbani. Lakini nafikia mtu huyo huyo anapofika sehemu anayofika anakuwa ni mwenye kufanywa dhulma katika kipato chake. Ikiwa mtu hata ikiwa inafikia hatua mtu ameangusha kikombe akakipasua kikombe kile, basi wakuta mtu huyu ni mwenye kukatwa katika mshahara wake. Hii ni dhulma, na itakuja kuwa ni giza kwa anayefanya hivyo siku ya Kiyama. Wewe unayedhulumu ni mwenye kulala, lakini yule anayedhulumiwa siku zote jicho lake lipo wazi na anakulaani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, tumesahau hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, wattaqi da'wata almadhlum fa innahu laysa bainahu wa baina Allah hijaba, ya kwamba Mtume aliposema ogopeni dua ya mwenye kudhulumiwa, kwa sababu dua ya mtu yeyote ambaye amedhulumiwa hiyo haina pazia kati yake yeye na Mola wake. Yaani kitendo cha yeye kunyanyua mikono na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, dua hiyo inakuwa ni yenye kujibiwa. Na katika riwaya nyingine wanasema walau kana kafira, hata kama yule unayemdhulumu ni kafiri, akinyanyua mikono yake kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kumuitikia dua yake. Ni jukumu letu sisi kuishi bila ya kudhulumiana, tuishi kwa kusaidiana, tuishi kwa kupendana, tuishi kwa kuhurumiana. Hapo tutalifikia lengo Ambalo kila mmoja wetu anatamani kufika katika lengo hilo. Hebu tuchukulie mfano mmoja kwa huyu mtu tu ambaye yupo nyumbani kwako, anategemea kupata chochote kitu asaidie familia yake huko nyumbani. Je, unafikiria yeye anapenda kuwa katika hali ile? Je, unadhani yeye anapenda asipumzike asubuhi mpaka jioni ni mwenye kufanya kazi tu? Hapendi kuwa katika hali hiyo, isipokuwa ni kutokana tu na ile hali ya kile kipato ya kusaidia familia yake. Wengine hawana wazazi, wameachiwa wadogo zao, lakini wanajisukuma kupitia hivi hivi vikazi ambavyo tunawaajiri katika manyumba yetu. Sasa fikiria wewe ambaye unamfanyia mtu mambo ya namna hii, inafikia hatua hata haumlipi kile kipato chake, kwa sababu unatambua hata nisipomlipa huyu atakuwa bado ni mwenye kubaki tu, hataenda wapi? Hii ni dhulma ambayo unaifanya. Inni haramtu dhulma ala nafsi, Allah anasema hakika mimi nimeharamisha dhulma katika nafsi yangu, waja'altuhu bainakum muharrama, na nimeijalia nimeifanya hata kwenu nyinyi kuwa nini? Ni haramu, msidhulumiane. Fala tadhalamu, msidhulumiane. Na wewe ambaye ni mfanyabiashara, unauza duka wewe, kuna baadhi ya vitu unapima katika mizani yako, unamuibia anayenunua. Hii ni dhulma ambayo unaifanya. Katika haya maisha ya duniani utajiona nipo sawa, utajiona mimi ni mchumi, ninatafuta mimi, lakini tambua hili jambo litakuja kuwa ni majuto kwako wewe siku ya Kiyama. Utajiona wewe ni bora katika nafsi yako, utajitukuza katika nafsi yako kwa kule kudhulumu wenzako, utatembea kwa maringo na kibri kwa kule kufanya dhulma, na unatulia na familia yako, unakula dhulma, unavaa dhulma. Hii itakuja kuwa ni majuto kwako wewe siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man ta'azzama fi nafsihi wa takhallat fi mashiyatihi, anasema yeyote mwenye kuitukuza nafsi yake na akafanya kibri katika kutembea kwake, huyo atakutana na Allah siku ya Kiyama akiwa amemchukiza Allah kweli kweli. Allah atakuwa anamwangalia uso wa bughdha, atakuwa katika machukivu ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu wa namna hii. Na yote haya ni kule tu kuzidisha kufanya mambo ambayo ameyakataza Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kama unakatabia haka kakudhulumu wenzako, hata ile shilingi 150 unayoiona ni ndogo, ukamdhulumu mwenzako, hili jambo siku ya Kiyama kwako litakuja kuwa ni jambo zito mno. Tuishini kwa namna ambayo anaipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Tuishini kwa namna ambayo ametuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukiishi kwa namna hiyo, nina imani Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuzipokea swala zetu.
Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuzipokea sadaka zetu tunazozitoa. Lakini tukienda kinyume na hapo, kila siku tutakuwa ni wenye kulia, tuna matatizo, tuna shida haziishi, kumbe tumezidisha dhulma katika nafsi zetu. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tu ni mustami'una alqawl fattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wastaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi ursila bilhaqqi bashiran wa nadhira. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, usikum marratan thaniya wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu zangu katika imani, hatuna budi tena kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara ya pili, lakini pia sina budi tena kuzipeleka rehma na amani kwa kipenzi wa umma, naye si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ima hutuba yetu ya kwanza tulikuwa ni wenye kuelezea kuhusiana na dhulma, tukapitia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo anasema adh-dhulmu dhulumatu yawm al-qiyama. Bali Mtume aliposema dhulma ni giza siku ya Kiyama. Tusiwe ni wenye kudhulumiana, hata kama tukikiona kile kitu ambacho mtu unakidhulumu ni kidogo, hicho ni kidogo kwako, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo ni kubwa mno. Na sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala ni uadilifu, na yeye ni si mwenye kuvunja ahadi katika zile ahadi zote alizoziahidi. Kwa hivyo tuache dhulma. Lakini pia katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema dhulma zipo za aina tatu. Kuna dhulma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehe mja kwa dhulma hiyo. Dhulma hiyo ukiwa ni mwenye kuifanya ukadumu katika dhulma hiyo ukafa katika hali hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa si mwenye kukusamehe. Mtume akazungumza dhulma hiyo akasema, fashirk, dhulma inayokusudiwa hapo ni shirki, kule mtu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya shirki, kuabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumsingizia Allah subhanahu wa ta'ala ana mke, kumsingizia Allah ana mtoto. Hii ni dhulma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala si mwenye kumsamehe mja. Ikiwa atakufa katika hali hiyo, akawa hakutubia toba iliyokuwa ya kweli, akaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hali hiyo, basi atambue ya kwamba hatosamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini dhulma nyingine ambazo Allah ni mwenye kuzisamehe ni dhulma kule mtu kuidhulumu nafsi yake, kule mtu kutoyaendea, kutoilazimisha nafsi yake kuyaendea anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala, na kujiepusha na yale anayoyachukia Allah subhanahu wa ta'ala. Mja huyu akighafirika akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi atakuwa ni mwenye kusamehewa. Na dhulma nyingine ni dhulma za kudhulumi, dhulma ambazo watu ni wenye kudhulumiana wao kwa wao, wanafanyiana dhulma wao kwa wao. Lakini pia mtu huyu ambaye ni mwenye kuwafanyia watu dhulma akaiona haki sasa, akaona niachane na haya ninayoyafanya, nimemkera Allah, nimemchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, yasije ikanifikia mimi umauti katika hali hii. Mtu huyu akarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah anakuwa ni mwenye kumsamehe. Kisa kimoja kimeelezewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna bwana mmoja ambaye alidhulumu nafsi yake. Bwana huyu aliua watu 99. Alifanya dhulma huyu, kaua watu 99. Lakini mtu huyu akaona mimi maasi yamenizidi, kwa nini nisirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Akaenda kwa mtu ambaye ni mcha Mungu, kamfuata mcha Mungu ambaye anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. E bana, mimi nimeua watu 99. Sasa vipi mimi nikimuomba Allah subhanahu wa ta'ala anisamehe dhambi zangu, je, atanisamehe? Yule mcha Mungu ambaye ni mwenye kufanya ibada sana akamwambia, hata uombe msamaha wa namna gani uweze ukasamehewa dhambi zako na Allah subhanahu wa ta'ala. Nimesahau, qul ya ibadi alladhina asrafu, ya kwamba wewe bwana, hata uombe msamaha kiasi gani, umeua watu 99 alafu unataraji kusamehewa na Allah, hauwezi ukapata msamaha wa namna hiyo. Yule bwana alivyoona vile, ikabidi amuue na yule mcha Mungu. Kwa hiyo akawa ametimiza idadi ya watu 100. Baada ya kutimiza idadi hii, sasa akamfuata mtu mmoja ambaye ni alimu, mwana wa zuoni anayemtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanzo alienda kwa mcha Mungu, sasa hii mara ya pili akamfuata mjuzi wa dini, mtu ambaye anafahamu maamrisho ya dini, sheria za dini. Alivyomfuata huyu akamwambia, bana, mimi nimeua watu 100, Lakini mimi ninataraji, ninahitaji kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, Allah atanisamehe au hatanisamehe? Yule mjuzi akamwambia Allah, inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah ni mwenye kusamehe dhambi zote. Lakini ikiwa kweli umedhamiria kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, basi utubie kwake kabisa, utubie toba ya kweli kabisa, usiwe ni mwenye kurudia tena dhambi hizo ambazo umezifanya, na ikiwezekana uhame kabisa katika mji huo ambao umefanya dhulma hiyo, ukaishi sehemu nyingine ukimlilia Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe dhambi zako. Sasa yule bwana akafanya vile, akawa anaondoka katika mji ule ili kwenda mji mwingine. Anafika katikati, yule bwana wakamjia malaika wale wa mauti, yani ikawa ndo siku zake za kuishi zimefika, za kuondoka katika hii dunia zimefika. Sasa ikawa malaika wa motoni wanamvuta, huyu ni wa motoni, lakini pia na malaika wa kheri wanamvuta, wanasema huyu ni wa peponi. Inasadikika pakatumwa wajumbe wawili, pakasemwa ikiwa kule anapoenda ni karibu, basi huyu ni mtu wa kheri, lakini ikiwa huko anapotoka ndio karibu, anapoenda ni mbali, basi huyu ni mtu wa shari. Hadithi ni ndefu sana, lakini wakasema, wakaona kwamba kule anakoenda yeye ni karibu kuliko anapotoka. Kwa hiyo kwa jambo hilo tu alifanya maasi, alifanya dhulma, lakini kwa siku ambayo alitubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kudhamiria kuhama katika mji aliyofanya maasi na kwenda katika mji mwingine kwa ajili ya kumtumikia Allah, imefanya Allah akampokelea msamaha wake. Hakika Allah si mwenye kuvunja ahadi zake. Kwa hiyo tuache dhulma. Ikiwa bado tunaendelea kufanya dhulma, tuache dhulma. Acha dhulma katika biashara, acha kuwafanyia dhulma watu unaowamiliki katika nyumba yako. Huyu sio mwanangu, hata kama sio mwanao, maadamu yupo katika nyumba yako, basi mlee kwa haki. Wallahi, kuna watu ambao wanaficha mpaka vyakula, mpaka nasubiri watoto wangu wale washibe, alafu ndo wewe utakula. Wapo hawa. Litakuja kuwa ni giza kwake yeye siku ya Kiyama, na Allah subhanahu wa ta'ala atamuadhibu adhabu ambazo ameziahidi yeye mwenyewe ndani ya Qur'an. Na sio siku ya Kiyama tu, huenda yakaanza kumfika hapa hapa duniani ya kumfika. Halafu watu ni wenye kuzungumza, tulijua yule bana alikuwa hivi, alikuwa ni mwenye kuwadhulumu watu sana yule, na yeye sasa hivi mnamuona hali yake, yanatokea haya. Bwana alikuwa ni mbabe sana, alikuwa ni mwenye kupiga sana watu yule, hata kama hujamchokoza amekupiga. Wapo watu wa namna hii. Yule bana ni mwizi sana, tumezungumza mpaka tumechoka. Lakini tambua ya kwamba kabla haijafikia hatua ambayo utaondoka katika hii dunia kwa fedheha, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ni mwenye kusamehe madhambi yote. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie, atuondoshee mioyo iliyokuwa mibaya Katika nafsi zetu. Tuwe ni wenye kupendana, lakini pia tuwe ni wenye kusaidiana, tuwe ni wenye kuhurumiana. Tutakuwa ni wenye kuwa moja kwa moja tukiwa bega kwa bega na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na tutakuwa ni miongoni mwa watu ambao ni wenye kuwafuata masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
أركان الإيمان ستة في الدين، في الدين الإسلامي، دين الإسلام. أركان الإيمان ستة في الدين، في الدين الإسلامي، دين الإسلامي. لا لا
لا
Ya kwanza kuamini Mola Muumba, ya pili kuamini malaika. Ya kwanza kuamini Mola Muumba, ya pili kuamini malaika, ya tatu kuamini vitabu vyake, ya nne kuamini mitume yake, ya tatu kuamini vitabu vyake, ya nne kuamini mitume yake. Ya tano kuamini siku ya mwisho, ya sita kuamini kadari za kheri na pia za shari, zatoka kwake Mola, zatoka kwake Mola. Arkanul